Hatukujua tupige tusipige, tukafikia wacha tu tuone watakuja, lakini ni sawa.
Hii ni Biblia.
So nashukuru na pia kwa kujaribu kufika mapema kidogo. Esbon pia nashukuru, tunajua unatoka mbali, lakini hiyo ni poa. Although nilisikia msemo mwingine anasema watu wenye wanaishi karibu na fence ya shule ndio wanachelewa, wale wa mbali wanafika mapema.
Eh.
So hata Mwaura najua kwenye ametoka si Tondoni ni mbali, si ni kweli?
Mm.
So sisi wenye tunakaa karibu na fence ndio tutaweza chelewa, lakini tunashukuru juu wote tunajaribu. So ni wakati mzuri, na watu kama akina ndugu yangu Mustafa wamemisi mengi. Tumeenda tushamaliza 8, 9 tulimaliza, 7 tulirudia kidogo kidogo tukaenda. So prophecy tumeenda kabisa, ni 10 inafaa tuingie. So I think kwenye ulikuwa unasoma
History.
sawa. So tutapelekana tu na kitu ndeza fanya ndio tupatane vizuri, tutafanya kwa njia ya maswali ndio pengine tu tupatane pamoja, juu tusiposoma prophecy, nawaambia ukweli, hii imani wezani nayo. Kama kuna imani shida ni hii. Hii unapingwa kutoka nje, eh? Na unapingwa kutoka ndani. Na kwanza wale wa ndani wanakupinga kwa sababu zenye usiposoma huwezi pata. Umewahi kutana na mtu akwambie CDA ni mbaya, inafaa utoke? Umewahi kutana na mtu? Nyinyi mnaenda tu Sunday, Sunday ni amri 10, hiyo ni rahisi mumewa. Lakini kuna wale wanakaa hapa na anakufuruga kabisa, akwambie ufanye nini? Uachane na hii imani.
Mm.
Sasa kukuwa mwana matengenezo ni kuacha hii, uende ufanyie nje na upange kanisa lingine. So kama hujui unabii, hiyo ni kitu ya dakika na utachukuliwa. Ndio tunasema ni vizuri tuwe tunajifunza unabii kabisa. Ndio nataka hii kanisa jinsi ilivyo, saa 2 kamili tumeanza, tunaenda hadi jioni, tukipata time hivyo tusome prophecy hadi tuelewe. Najua hapa, najua maswali mingi mko sawa. Jua tunasoma unabii, kanisa limejulikana kwa kusoma unabii. Na nimetoa walimu wengi sana, si ni kweli? Wengi wa kusaidia. Hata Gembo ya yuko leo ameniambia kuna kwenye anafundisha imebidi aende kule. Wanasoma kuhusu 144. Kuna wajamaa wanasema 144 ni wale watakufa wafufuliwe. Na yeye anasema bado. So ilimsukuma sana, alisema ataenda kule, lakini atakuja masaa fulani.
Wapi Central? Oh.
Nani?
Wesley.
Acha aende.
So ningeomba tuombee tufungue sasa.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, kupitia mahali pa juu sana, tunashukuru na kulihimidi jina lako. Tunaalika uwepo wako mahali hapa tunapoenda kujifunza unabii. Bwana, tuwezeshe kuelewa na Roho yako Mtakatifu akaweze kutuongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. So nilipata njia ya kufanya watu wajue, si kufundisha tu. Juu kufundisha kuna mtu huwa na switch off bulb ya ubongo, unajua haionekani. Na wewe unafikiria ako on. Sasa unaendelea kuongea, kumbe hayuko, ako off. So kitu mzuri ndio tupatane ni njia ya maswali, unaelezea kwenye tumetoka na make sure tuko clear, alafu tunaenda wapi? Mbele. Si ni hivyo? Aya. Sasa nataka tuende kwa swali. Natoka Daniel 2 tuende 7, tuende 8, alafu tuende 9. Maswali nauliza kutoka kwa 2. Kwa pamoja. Aya, nisomee 2 verse 43 to 46. Daniel 2 43 to 46.
43 to 46 ambayo inasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisichoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataashiwa enzi yake, bali utavuja falme hizi zote vipande vipande, na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Asante. Nataka mtu wa kunisaidia, ni ufalme gani ambao Mungu atasimamisha? Esbon, nisaidie. Tunaongelea hapo, hili ni jiwe linakuja, si ndio? Limekuja likaiswaga hii sanamu. Lakini hii sanamu tumeambiwa ni nini?
Imekuwa mchanganyiko.
Ni mix ya chuma na udongo.
Na udongo.
Sasa Mungu kusimamisha ufalme ni ufalme mgani?
Ni ufalme wa tano ambao ni Yesu Kristo.
Ufalme wa tano ambao ni Yesu Kristo. Elezea kidogo ieleweke vizuri.
Kwa sababu hiyo sanamu iligongwa kwa vidole. So ilijaza dunia yote. Hiyo jiwe ambayo ni Yesu, jiwe inafananishwa na Yesu Kristo. So atakapokuja atapata hiyo ufalme kwa vidole. Ndiye atamaliza hizo ufalme na hiyo sanamu. Sanamu kutoka juu imeisha. So yenye imebaki ni hizo kwa vidole 10.
Okay. So ina maana sanamu kutoka juu ni falme za dunia. Kichwa ni ufalme gani?
Babeli,
Kifua kwa mikono,
Wamedi na Wajemi.
Medo-Persia,
kiuno,
Greece,
Rome
miguu ya chuma, kwenye kumechanganyikana.
Rome.
The divided
is divide, yaani haiko, imejidivide.
Divided kingdom.
Kuna mahali ningiongeza, Hezbon amesema hii ufalme inakuja kusimama ati ni ya tano. Mimi naona kama ni tunaweza gawa tu, ninaona kama ni wa sita.
Okay, sasa hiyo ndio maana ya maswali. Esbon, tumehesabu, acha tufanye hivi. Naomba tu nichore kitu inakaa kitu lakini si hiyo. Sasa kichwa ionekani, nafasi hakuna. Sasa tuseme hapa juu ni ufalme wa kina nani?
Babeli,
Babylon.
Babeli,
Medo-Persia,
Medo-Persia,
Medo-Persia, si ndio?
Greece,
Kiuno Greece.
Greek,
Alafu hapa
Rome.
Rome,
Divided.
divided nations.
Divided Nations. Sasa wewe unahesabu hii ikiwa kingdom.
Kwangu naona kama ni kingdom, ingawa imeshikamana na hii ya nne, lakini imeongezeka kitu, ndio naita watano. Kama niko makosa nirekebishe juu na hesabu kama ya tano. Juu hawa ni wengi wako pamoja, lakini ule kuna wakati alikuwa peke yake Rome, lakini amekuja ameongeza wengine.
Aya.
Sasa imekuwa lazima aconsult wengine, imekuwa ni watano kwangu.
Okay.
Alafu Yesu sasa ni wa sita.
Mumesikia chenye Esbon nadhani, hebu sasa jaribu kujitetea. Umesema ni watano na Kagiria anasema ni ya sita. Hebu tusaidie hapo.
Mimi siwezi sema kuwa ni ya sita kwa sababu hii vidole 10 hawa hiyo ni but wanaongozwa na Rumi. Bado ni Rumi, ni ile ile mnyama tu. Ni hiyo tu moja. Si eti lakini hawana hiyo nguvu kama zile zenye zilikuwa huku juu. Hawajashikamana kabisa. Tunaona wako nusu chuma nusu udongo. Hiyo ufalme bado ni haina udongo, inaga value. So udongo ni huwezi chukua, utaweza chukua yaani haina, tutasema aje, economy yake iko
Lakini ile kitu nasema ni kama ufalme, ziko falme ndani yake hizo 10. Si vidole inamaanisha 10.
ni hiyo tu moja.
Juu tunahesabu kila kidole iko na 5. So zikiwa 10, hao ni wafalme 10. Lazima wanajaribu kushikamana, ingawa hawajashikamana kabisa, inakataa, lakini bado mimi naona kama ni ufalme bado.
Mwingine umesikia jinsi Kagiria na haki hapa, Esbon ashasema. Mwingine atatoa mawazo tofauti. Unajua enda kuna kitu.
Kwangu ni kuongeza tu venye Esbon amesema, anajaribu kuambia Kagiri, nyani ni yule yule, msitu ndio imechange. Kwa sababu ukiangalia hii kazi yenye hawa wakumi wanafanya, kuna mahali watachukua orders. So ndio Esbon anajaribu kumwambia as much as kwake angesema Hii divided nation ni kingdom ingine ya tano, ni yule yule tu wa nne. So ndio Kristo anakuja kukua kulingana na nini watano.
Asante. Daniel 7 anzia 17.
7:17. 7:17 inasema, acha nifike hapo. 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne,
Isemi watano, si ndio? Tuendelee, point yetu ikuwe clear.
wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watatokea duniani.
Watakaotokea duniani.
Oh, watakaotokea duniani
Maana hawako wametokea wote. So ina maana wafalme wangapi wenye tumaidio watatokea?
wanne.
Sasa tukisema watano itakuwa ni makosa, si ndio?
Tutakuwa tumeleta ingine
So ahadi ni wafalme wangapi?
wanne
Aya, tuendelee.
Oh, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele.
Ndio. Endelea.
Kisha
Sasa ukisikia kwanza hapa tumeambiwa watakatifu, ina maana baada ya wafalme wanne ni watakatifu watapokea ufalme.
ni watakatifu watapoka,
Ukisikia watakatifu watapokea ufalme, tunaongelea huyu mfalme ambaye ni jiwe, ambaye Isabel amesema itaijaza dunia.
ndio huyu.
Tuendelee.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Sasa huyu mwenye anaanzia hapa ambaye ni Rome, si ni Rome? Daniel anataka kujua maana ya Rome, ndio?
Aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kufujafuja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Ndio. Ndio.
Na habari za zile pembe 10
Sasa ukisikia huyu mfalme wa nne amefika kwa pembe 10. Nilitaka kujua habari ya yule mnyama wa nne, si ni hivyo? Alafu sasa kwa huyo mnyama wa nne unaambiwa na zile pembe 10 ambaye ni vidole 10.
Iko anasema and of the 10 horns that were in his head. So kwa hiyo hiyo mnyama tu ndio iko na hizo.
Ni huyu tu.
ziko kwa kichwa yake.
Sasa tukubaliane, Rome itatawala hadi Yesu afanye nini?
Arudi
Arudi.
Arudi.
Lakini Rome iliyokuwa moja haipo, ni Rome iliyogawanyika.
gawanyika.
Hiyo sasa umeelewa hapo? Sasa Rome iliyogawanyika haihesabiwi ikiwa ufalme mwingine, ni ule ule, ni ule ule tu.
Bado ni ule ule.
Ndio maana anaitwa mnyama wa nne, maana hizi pembe nne si ziko juu ya mnyama yule, ya pembe 10.
Ako
Haya, tuendelee.
amezibeba
Haya, tuende sasa.
na kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa.
Sasa hii pembe ambayo ilizuka yenye macho na kandwa imezuka kwa ufalme gani? Warumi, si ni kweli?
Warumi.
Na ilikuja baada ya hizi kufanya nini? Rumi ya kishenzi kutoka divided kingdoms kuanza, ndio ikavunja tatu ikafanya nini?
Yeah. Kabaki
Ikasimama, ambayo bado iko ama haipo,
Iko
iko
ambaye ni papacy, si ndio? Papacy juu hapa kuna Rome ile ya kikafiri na ilikuwa ya kikafiri ya kuua watu tu. Baada ya hapa tumeingia ya kanisa.
ya kanisa.
Kwanza tuliingia divided kingdoms, ndio unaona 476 AD Rumi ikawa imegawanyika.
Oh,
Lakini Roman Catholic tulisema ilianza mwaka gani, Mustafa?
321.
Eh?
Mustafa amesahau.
168.
Ayo ameogelea na maji.
320. Oh, tuendelee.
3
321.
321 AD.
Mwezi wa 6, si ndio? 321. Naongelea Rumi ya kikanisa, siongelei ufalme wa Kirumi.
Wakikanisa.
Rumi ya kikanisa ilianza 3
21
Ni ya pembe, si tunaweza ita ya pembe.
ya pembe, ama tuiseme tu hii si ya pembe, hii ni Rumi ya kikanisa
Ya kanisa.
Catholic.
ya Catholic. Lakini ikiwa ya kifalme ilianza official mwaka gani?
Ya kifalme.
331.
Hiyo ni ya kwako. Aya, twende.
Mimi sina mwaka hiyo, sijaisikia.
Hujaisikia na ni 538.
Oh. Ah, ni hapo.
Umeipigisha pigisha mpaka tumepotea.
Umepigisha. Umepigisha.
Inafaa ukae hivi. Sasa hapa 321 Mwezi wa sita ni Catholic Church ikianza. Lakini ilipoanza hapa pembe 10 hazikuwa zimetoka. Si mnaelewa pembe, Rumi iko imegawanyika kwa pembe 10. Lakini ilipofika 450 something kwenda mpaka 476 ikawa imegawanyika mara ngapi? Mara 10.
Na hii 538 Kagiri anafaa kujua ni AD ama BC?
Sasa oh, ni AD.
Hizi ni AD.
Asante, nakupendaka juu nauliza hiyo maswali. Mtu ataweza kuona hapo kwa majina pia waone. Unanichagulia wenye wanajibu maswali. Haya, sasa hii ni AD, si ni kweli? Hii mwaka hii ndio Rumi ilifanya nini? Ya kidini ilikuwa sasa ni mfalme. Juu haikuwa mfalme. Ndio sasa hapa papa zenye wenye waliwapinga wakaondolewa.
Hapo ndio ilimaliza kubomoa ile nini ya watatu. Wakaondolewa
Lakini kuna France iliunga Rumi ya kidini mwaka gani?
508.
508. Ni mfalme yupi alienda kuhalalisha hiyo maneno?
King Clovis.
Clovis
King Clovis, si ndio? 508 akaenda. Ndio unaona tukisoma Daniel chapter 12 ni unabii gani inaanzia 508?
ya 1335.
1335.
1335, alafu ingine
12
Kuna 1290 pia.
1290. 1290 hizo unabii mbili huwa zinaanzia hapa. 1290, 1335
Na 1290.
1290.
na 1290. Tukienda kwa Daniel chapter 12 tunazianzia hapa, maana hapa mfalme Clovis alipoenda akaunga Rumi mkono, akasema iendelee na wako sawa. Ndio hata Rumi ilipata nguvu vizuri ya kuvunja nini yale mataifa mangapi? Matatu. Lakini anapoenda hii already Papa siku ishavunja Heruli. Heruli ilivunjwa 494. Tuko pamoja? So hapa kulikuwa imebaki Ostrogoths na Vandals.
Oh, ilikuwa imebaki mbili hapo.
Ilikuwa imebaki mbili. Juu huyu Rumi ilipochagua haya mataifa wakapewa uwezo na uongozi, hawakuwa ati wako kitu moja wanaunga wote kitu moja. Walikuwa wanakulana kila wakati vitina, ukisoma history walikuwa wanasukumana tu juu kila mtu anafight venye ataweza kuwa juu ya mwingine. Rumi ikaona hiyo njia mali ya Kirumi itapotea. Sasa wakaclaim hawa wote warudi chini ya mmoja ambaye wakachagua akiwa nani? Papas. Sasa ni mfalme ambaye mali ya Rumi ipotee. Ndio unaona saa hii hazina zote za Rumi ziko wapi? Vatican. Na hawaombi loan, hawaombi chochote.
Hao ndio wanapeana ama.
Imagine hata wataweza kopesha Amerika. Na Amerika mmesikia juzi venye imekataa kupea watu wa AIDS madawa. Mmesikia ni pesa ngapi, watu wangapi wanapoteza kazi? Na ni dunia mzima. Ndio unaona dawa ni abstain.
Kabisa.
Hiyo ndio dawa umebakishiwa. Ukisikia njaa unakimbia huko mbio kuona wewe kwako, ukijaribu kuingia msitu za uriako. Aya, nini? Kikombe nini dust nini nitafutie choka. Sasa nadhani tunapatana vizuri. Rumi official yenye tunaongea. So hapa 538 ni unabii gani tunaongelea hapa? Yenye ilianza 538.
Ni kingship ya Rome.
Ni kumaliza hiyo jinsi unasema, alafu ni tarehe ngapi? Hapa hivi hapa tunasema ni 1290. Na hapa
1260.
So hapa kuna 1260 na hapa kuna 12.
9.
Haya. Kama umeelewa hivyo. Hiyo 1290 tumesoma ukiwa hapa. Kuna siku tulisoma. Haya, Mwaura kuja tufanyie 1335 inapatikana aje hapa? 1335 ile tumesoma kwa Daniel chapter, sasa nisomee Daniel chapter 12.
12 verse
Anzia verse 11.
12:11 inasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Kusimamishwa tumesema unajua saa hizi Mnasikianga hata Trump nasikia hata sasa hivi tuko kwa kura wanasema Amerika wanataka fulani. Unajua mnaanza kusema hivyo. Juu Amerika ikiunga, unaona kwa mfano sasa Amerika iseme wanataka Matiang'i. Unajua watafuruga vitu hadi achukue.
Kabisa.
Na wakisema wamutaki ni hivyo.
Ni hivyo.
Sasa hapa ndio tuna habari. Wakati ule France unajua ilikuwa imechukua nguvu. Umeona? So 508 France ilikuwa baadhi ya mataifa ambayo Rumi imepea uwezo, ndio walienda kuunga humu kukiwa kumeongozwa na mfalme Glorious kuunga mkono haya maneno. Tunapatana vizuri? Eh? Sasa nataka ukuje unicalculate hii unabii inatimia mwaka gani na inahesabiwa aje? Anakuambia usiniite na ndio next. Haya, calculate.
Hebu nisomee tena.
Tusomee. Sasa nirudia kusoma.
12:11 Danieli sema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Endelea.
12 nasema, heri angojaye na kuzifikilia siku hizo 1335.
Sasa hii ndio wewe unafanya. Hiyo verse 12. Alafu nani atakuja afanye verse? Eta utakuja ufanye verse 11. Ama tukusamee juu umeingia saa hii. Sawa, tumekusamea. Haya, endelea.
Hii tunaihesabu na 508.
Haya. Haya, endelea kuhesabu.
508 plus tunaiongeza 8 plus 5
3, 13.
13 31.
William, ukae tayari.
Hii ni ngapi? 4 4 8
1.
half 1.
Umepata 1843. 1843 ni unabii gani ilitimia?
Sasa kusomea.
Sasa 1843 umesema angoje mpaka mwisho, ili angoje mpaka mwisho.
Heri ya ngojea. Usifikiria.
Sasa mwisho wa 1843 ni 1844.
Okay.
Amen.
Sasa
Si amegonga vizuri?
Kabisa.
Tutakununulia lollipop.
Na hiyo 1844 unabii gani ndio ulikuwa unatimia? Moja.
Hapa umesikia swali inaulizwa 1844.
Eh? Hiyo umeandika vizuri. Hiyo umeandika vizuri hiyo ni gani?
5 imetoka.
45.
5 imetoka.
Wameirudia mzuri.
Kalamu ya moyo wangu. Haya. Swali imeulizwa sasa ndiye alichanganya na swali. Inasema aje, ni unabii gani kwa inatimia 1844?
Maura.
Ongea vizuri tusikie.
Maura, hii 1844 umetupea. Ni unabii gani ulikuwa unatimia?
oh, Yesu alikuwa anatoka nini patakatifu anaingia patakatifu mno.
Asante. Kristo alikuwa anaingia sanctuary. Hapo ndio huwa tunafundishia
It was the cleansing of the sanctuary.
topic ya sanctuary, si ndio? Kristo alikuwa anaingia mahali patakatifu mno. Mnaelewa sanctuary jinsi ilikuwa inawaka? Kuna high priest, kuhani mkuu ambaye alikuwa anaingia mahali patakatifu mno mara moja kwa mwaka, si ni kweli? Na akitoka huko nini ilikuwa ina happen? Nani ataweza tuelezea kwa ufupi tu? High priest wakati anaingia the most holy, akitokea nini ilikuwa ina happen?
Kama tukisoma the sanctuary, akiwa akitoka huko ndani kabisa, kitu ya kwanza alikuwa anamfungaga nyororo, ndio in case akikufia huko wamfurute.
Maana ni karibu na Mungu, utukufu wa Mungu ukiingia na dhambi utakufa, si ni kweli?
Sasa
Haya, ndio.
wenye wako nje hapo, tuseme kama hii wall nje yake, watu wanaendelea kutubu.
Ndio.
Ukikosa kutubu unafanya nini? Akitoka anakuwa na ile utukufu ya Mungu kabisa, ana shine kabisa.
Ndio.
So kama hukuwa umetubu unafanya nini? Unakufa.
Okay, ilikuwa ina maana kuhani alipokuwa anaingia patakatifu mno, wakati wa kutubu umefanya nini? Umefika kabisa kujiuliza kabisa ujitakase, na akitokelezea ukimuona kama hauko umetubu unakufa.
Unakufa.
Haya, endeleza hapo, nasikia tunaongelea hiyo, msiende kwingine.
Nilikuwa nauliza aje. Kuna Mungu ni mfalme kama wafalme na ni mfalme zaidi ya wafalme. Je, ulikuwa unatoka ukiwa unamuonyesha, ulikuwa unatoka hivi ama unatoka ukiwa unaangalia tu? Unajua kwa wafalme huwezi angalia nyuma, huwezi angalia mbele umuonyeshe mgongo.
Hiyo haijaifunuliwa.
Hebu rudia swali. Sija kushika vizuri.
Yaani ina maana anauliza ati ukiingia kule the most holy, si utaingia hivi?
Chekeni, lakini nijibiwe.
Na wakati wa kutoka utapiga mgongo ama utarudi nyuma nyuma.
Ah.
Ah, hiyo
Suta.
Maana hiyo hatujaiambiwa, lakini
hatuna hiyo majibu. Wapi sisi?
Si mnafaa kufikiria zaidi.
Lakini kwa Mungu hakuna mambo kama hiyo, sijui unatoka kinyume.
ina maana unajua hiyo room yote the presence of God, si ndio?
Hana place.
So ukiangalia huku kuna mahali hayuko.
Hapo.
Although kulikuwa kumewekwa kiti cha enzi, si ndio? Juu our God is omnipresent. Omnipresent inamaanisha yuko mbele pande zote, anaonekana.
Uko nyuma.
Once tu utasema Mungu wako ako upande mmoja, utoke hivi.
Umeenda Islam.
Viumbe wanne umewahi soma description yao?
Hata yeye alitoa
Utaweza elezea mbele ya viumbe wanne na nyuma yao?
Ai, hawana nyuma wala mbele, wanaenda na wako na kila mahali, wanaenda huko
Macho ziko kila, ina maana kama ni uso, si uso huo unakuwa kwa macho.
na roho tena,
Viumbe wanne ukisoma mada, macho ziko wapi?
uhai wake uko kwa miguu.
Roho inakimbilia kwa magurudumu. Alafu macho ziko kila wapi?
Kila mahali.
Hizo ndio vitu zinasimama mbele ya Mungu.
Na tena
Sasa ndio tuseme tusiende mbali, ina maana wanaonekana si, tusiingilie sana kusema huenda
atoka hivi ama atoka hivi.
Anarudi nyuma nyuma.
maana nasikia hata maandiko yalisema ni mpango ya wanadamu, alisema mfalme asipigiwe mgongo. Lakini pia kuna kitu ambacho tungetaka kuendeleza hapa hivi. Kwa hii ndio sitaki tutoke kwa hii point. Hapa tumesema 1844 event ya kwanza Kristo anaingia Most Holy. Most Holy kuhani anapotoka alikuwa anatoka na nini ingine? Juu umesema utukufu wenye dhambi wakimwona wanafanya nini? Wanakufa. Nini ingine alikuwa akitoka nayo?
Natoka na hizo dhambi zote.
Dhambi zote ambazo Waisraeli wamekuwa wakitubu kwa kipindi kizima, akitoka kwa imani anatoka akiwa amezibeba, juu ni saa ya kusafisha ndani. So anatoka kusafisha sanctuary ilikuwa ni kuondoa dhambi, juu kumejaa dhambi.
Anasibeba lakini hazibebi na kitu yoyote ama.
Anashumu tu zimebebwa juu dhambi ionekane, wote dhambi chora dhambi ya kuua. So akitoka amebeba mbuzi wangapi walikuwa wamewekwa nje?
wawili
Wawili.
Mmoja ni wa na mwingine.
wa Azazel ni wa Kristo.
So ina maana mmoja alishauawa tayari, yule ng'ombe wa
Sasa wamebaki Azazeli.
Sasa
sasa mwenye amebaki nje anaitwa Azazeli, si ni kweli?
akiwa ametoka hivi, anakuja anashika huyo mbuzi kwa kichwa, anamwekelea dhambi zote.
So dhambi zenye wenye dhambi wametubu zinaekelewa nani?
Azazel.
Huyo mbuzi anasimama kwa kiatu cha nani?
Shetani.
Shetani. Alafu anafukuzwa aende wapi? Msituni.
Alikuwa anakulwa.
Ungeweza kumkula.
Yaani
Anafukuzwa mbali na watu.
na tukimkimbiza tukule na huko.
Haya, hiyo ni shida yenu.
Ama haikuwa.
Hakuna hiyo mambo. Hiyo inaitwa mistake.
Hiyo tamaa haikuwa hiyo time.
Kwanza hiyo mbuzi ilikuwa inashikwa na mtu mwenye ako na nguvu. Hapa sasa ni nani anaweza shika? Ni mtu kama Steve. Anamkimbiza, akishamfikisha huko anarudi bio, huyo mbuzi asimuone.
Aya, ilikuwa anawekwa vijana wanasukuma wapi? Mbuzi msituni. Msituni inasimamia kufungwa shetani minyororo. Juu watakatifu watakapochukuliwa mbinguni, shetani atabaki kwa hii dunia akiwa yuko msitu. Maana watakatifu hawatakuwa, dunia haitakuwa na mtu. Sasa shetani atakuwa ni kama yuko msitu. Kristo alipoingia patakatifu, tunamngoja atokelezee na nini?
Na dhambi.
Na dhambi ambazo watu wametubu zote, aletee mwenye original wa dhambi ambaye ni nani? Ni shetani.
Shetani.
Hiyo point sasa mmeipata. Haya, nini ingine ili happen 1844?
Great disappointment.
Great Disappointment, ambayo mimi naheshimu sana akina Miller juu kusoma hiyo wakati unabii kama huu unaelewe na afanye hesabu hadi afike hapa. Si ni wanaume walifanya hesabu?
Sana pesa.
Walifanya hesabu.
Alijaribu sana.
Ni event tu alikosea. Na hata akina Ellen G. White walikuwa ndani ya hili kundi.
Wakifikiria Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Although William Miller hakuhubiri akiambia watu wakuje wakuwe wa dini fulani, alihubiri akiwaambia masaa ya kutubu imefanya nini? Imefika, njooni mungoje Kristo anarudi. So Wakristo wote wakajikusanya 1844. Lakini hapa pia unabii wa wanawali wangapi? Watano unatimia kwa njia gani? Katika hilo kundi kulikuwa na nusu wenye Yesu alipokosa kukuja hii siku walikata tamaa wakarudi biashara. Na ndio wanawali watano tunaambiwa taa zilipoisha mafuta, kuna wale walibeba extra wakaongeza, wakaendelea kumngoja. Lakini hao wengine ambao taa zao ziliisha mafuta walifanya nini? Walirudi, walibaki gizani. Sasa wenye taa ziliisha mafuta inasimamia kina nani?
Hawa left
Wale wali left, si ndio? Na wenye taa zao walikuwa na mafuta extra inalenga kina timu ya kina Ellen G. White. Wenye walienda wakaomba wakasema haiwezekani unabii kama huu Mungu awe amekosea, wacha tuombe Mungu atufunulie. Ndio mnaona 1844 pia kanisa la Mungu lilikuwa lifanye nini? Lianze officially. Ndio tunasema mwanamke alipokimbilia, na tunaambiwa heri angojae hadi 1335.
mwisho
Si ndio hivyo? Ndio unabii hapa tunaanza kanisa la Mungu officially. Maana wanawali wenye walikuwa na mafuta extra waliongeza, so wakawa bado wako kwa njia gani? Kwa safari ambayo inafaa. That's why huwa tunasema kanisa lolote lianze mwaka ingine ambalo si 1844 hatuwezi ingia. Na kanisa
Hata kama inaitwa old SDA
hata kama ni old ama wana matengenezo ama sijui ingine ni gani, wengine wamejiitanisha hadi na vitabu Desire of Ages we.
Sio odi wanasema ilianza ati hapo hapo.
yako
Si watu waambie conference yao iko wapi? President wao ni nani? Hospitali zao ziko wapi? Shule zao ziko wapi? Maana hili kanisa lianza hapa liko na shule, liko na hospitali, liko na conference na liko hadi na church manual na washirika kwa namba.
Takona linajulikana kila kitu.
Likishaendelea, kuna siku ile ndiye alituandikia wakati wanapanga mambo ya conference, walikuwa washirika 3,500 wakati ule. Sasa kuendelea hadi saa hii bado utapata wajamaa wako less than 500 na wanakuambia ni wao. Sasa unashindwa kazi yenyewe ilikuwa linaanguka ama linakuwa. Sasa hao hatuna shida na wao, wao wataweza sema mdomo mali ya mtu. Ataweza sema chochote anataka ama aimbe wimbo yote anataka kuhusu. Si hata wewe ukiamua ukitangaza wewe ni president si ni sawa? Si mdomo itakubali kusema. Lakini tukiuliza president wa Kenya ni nani?
So
Tutajua ni Ruto, si ndio?
ni kweli.
Haya.
Na kwa sababu tulipata 1844 kulipatikana hiyo great disappointment, inaweza jirudia.
Kitapo wende mahali pengine.
Kujirudia. Unajua wanawali watano walipotoka kundi, watano walitoka, lakini hawa watano Biblia inatuambia hawa ndio waliokuwa waongeza mafuta kwenye taa zao. Hatujaambiwa penye waligawanyika tena. Tunaambiwa wakamngoja nani? Kristo akamuona. So hatuna andiko la ku disappointment ingine. Wanawali watano walingoja wakiwa pamoja, wakagawanyika, ambaye ni 1844. Kutoka hapo hatuna pali waligawanyikia tena, walimngoja hadi wakamuona mawinguni. Ndio tunasema hapa ndio pia unabii wa Kristo anasema tena nitalisimamisha kanisa ambalo halitashindwa na pepo za kuzimu. So 1844 kanisa la Mungu linasimamishwa officially. Likishindwa na pepo za kuzimu tena, Kristo anakuwa ni nani? Muongo huyo. Hata huyo ni Mungu mwenye tukifika mawinguni ataweza tuambia huku shetani amekuwa mkali, tutaweza teremka duniani mkaekae nipange vitu ndo wakujia. Lakini Kristo anatangaza ushindi mapema, so hakuna great disappointment tena.
Na sasa kwa sababu kuna watu wako katika mrengo ule mwingine, na sio wa mrengo ule mwingine tu. Si hapo umesema kuna wale wanajiita ODSDA, wengine wanajiita hizo zote,
SDA reform.
Kuna SDA reform.
na kuna wale wa Sunday, na si wanamgoja Yesu,
Wanamngoja wote.
wanamngojea Yesu wote. Lakini na si kumaanisha ati siku yenye Yesu atarudi kwa mawingu, tutamwona kwa mawingu, si kwamba hawa watu hawatakuwa tu bado ati wanamngoja Yesu, na huenda ikawa Hawatarithi uzima wa milele. Sasa hiyo haitakuwa great disappointment.
Haitwi great, hiyo ni disappointment but not great. Lakini pia unajua disappointment ni kitu yenye ulitarajia ikue hivi ikakuwa opposite. Oh, asante Ele.
Ile inafanyika huko wakielezewa, Bosco akielezewa kuchomwa kwake haikui great disappointment because Biblia inasema mimi mwenyewe nitaridhika na hukumu. Naenda kwa moto nikisema kabisa Mungu, hukumu yako ni ya haki.
Ni ya haki na kweli.
Ni tofauti na yenye wale walikuwa wanangoja. Ndio nifike kwa moto ama wewe uende mbinguni kabisa una confirm. Utakuwa umeconfirm Bosco anafaa kufanya nini? Kuchomwa. Na unafaa kukua mahali penye huko. So nikienda motoni nakiri hukumu ya Mungu ni wa milele. Ukienda mbinguni unakiri hukumu yako ni wa milele. Unlike hii yenye walikuwa na expect ikaenda opposite.
Asante. Haya.
So there is no more great disappointment.
Hakuna. Kwa hiyo
Great disappointment, yani umetarajia mema na unajua jamaa walikuwa sure wakitarajia mazuri kumuona Kristo asubuhi usiku ule, lakini hawakumuona. Unaona walilia. Soma ile ndio itakielezea wajamaa walilia usiku yote wakimshindwa, kwani kumeenda aje? Lakini ni wachache tu walisema haiwezekani, wakaenda kufunga na kuo, ndio Mungu akaonyesha events zilikuwa zinatokea. Juu wao walijua kabisa Kristo anafanya nini. Watu waliuza mashamba. Najua Tanzania.
Na wale wanawali watano walienda kutafuta mafuta, na ikawa venye wameenda kutafuta mafuta
Kristo
bwana harusi akakuja.
akakuja
akakuja.
Sasa hao wenye walienda kutafuta mafuta, kwenda ikawa baadaye walirudi pande hii ama walienda hivyo?
Sa Biblia iko hivi, ukisikia walienda akakuja, ina maana mwenye hakujiunga na hii kundi yenye walikuwa na mafuta.
hata Biblia inasema walifungiwa nje, walirudi wakasema imekuleta ishafungwa.
Hebu hata Mungu
Jamaa ameingia, mlango imefungwa.
Walikuwa wamerudi.
walirudi wakiwa wamechelewa. Ndio unaona usipoamini injili ya 1844 sasa hivi uende utafute ingine, wewe utarudi mafuta milango imefungwa.
Imefungwa.
Na pia ndio tukisoma Revelation kuna mashahidi watatu, wawili. Si unasikia wenye walichukuliwa hadi mbinguni. Hao mashahidi wawili wenye ungetaka kuadhuru moto ungetoka wa kule. Unajua inaongelea watakatifu. Unajua na Old Testament na New Testament. Unajua kuna watu wanafikiria inaongelea tu maandiko ya kale na mapya. Biblia haichukuliwi mbinguni, si ndivyo? Ni watu wanachukuliwa. That's why ukifika verse 12 unasikia wakachukuliwa mbinguni. Yaani watakatifu ambao walihubiri injili ile ya pia ya kale na iliyopo, lakini wao mwisho wakachukuliwa wapi? Mbinguni. So mashahidi wawili wanapofufuka hawaondoki tena. Ndio tunasema hili kanisa venye lilianza hivyo, pepo zitalipiga, vituko itafanyika, tutaongea nini, lakini hakuna kanisa lingine. That's why Ellen G. White anasema Seventh Day Adventist is applicable to Laodicea. Tuko pamoja? Laodicea ni kanisa namba ngapi kwa unabii?
Namba 7.
Si namba 7. Mungu aendangi namba 8. Namba 7 inaongelea mambo ya mwisho.
Kuna 8.
Unaona vizuri mstari?
Na 7 pia zinasimamia ukamilifu fulani.
Ni ukamilifu. So hakuna kanisa lingine natarajia likuje nyuma ya hili. Hebu nisomee hapa, Steve, sikia hapa maandiko hapa.
Inasema, for years I have borne my testimony to the effect that when anyone arises claiming to have great light and yet advocating the tearing down of that which the Lord through his human agents has been building up,
Yaani kuna mtu anaamka na wanafundisha kabisa. Wanasema wanavunja mambo ya SDA, sijui hizo doctrine wanasema ni za nini. Mtu anyone arise. Anadai ana nuru, anaona kuliko venye sisi tunaona, si ndivyo? Lakini anavunja kile ambacho Mungu amekuwa akijenga. Unajua kujenga ni hivi, si ni mawe. Wacha tufanye hivi. Ukisikia kujenga ni hivi, si ni mawe line 1. Tukirudi line 1, line 2, si ni boy? Tukiambiwa line 4, si unaenda ukiendana. So kujenga hizi ni doctrine za imani. Kuna wakati tulikuwa hapa, tukaenda hapa, tunaenda, yani inazidi kufanya nini? Kupanda. So unaposikia chenye Mungu amekuwa akijenga, ina maana kuna nuru baada ya nuru na nuru. Mungu amekuwa akifanya nini? Akiangazia kanisa lake. That's why lugha inatumika ya kujenga. Kujenga haijengeki mara moja hivi. Amekuwa akijenga. So tumekuwa ndio unasikia kuongozwa hatua kwa nini? Kwa hatua. Ndio endelea.
They are greatly deceived
Hawa watu wamedanganywa kabisa.
and are not walking along the lines where Christ is working.
Hata hawafanyi kazi yenye Kristo anafanya saa hii. Juu saa hii surely, hebu niwaulize swali. Ujumbe wa saa hii wenye the present truth yenye tunapaswa kuhubiri ni ya kusema nini? Sabato ya Mungu, si ni kweli? Ujumbe wa malaika watatu. Dunia imesikia sabato ni nini? Bado. Already Mungu ametoka hapo ameanza Trinity. Na ujumbe wa sabato hujaenda. Na Trinity ni kitu kiliongelewa hata tukikapitwa na wakati. Watu walishaamua njia ni hii, kanisa likasimamisha likasema kwetu utatu ni saa.
Sawa.
Sasa tutaanza hiyo, tuache mambo juu saa hii kitu yenye inafaa tuweke namba moja ni kuhusu the Sabbath. Tuendelee.
Those who assert that the Seventh-day Adventist churches constitute Babylon
Yaani constitute ni kama kuna ubabeli ndani kidogo ndani ya SDA. Wale wenye wamekaa wakasema SDA iko na sehemu kidogo ya ubabeli ndani.
or any part of Babylon
Ama kasehemu si unasikia anasema kwa mfano tutumie hao wenye wanasema Trinity mlitoa wapi?
Catholic.
Catholic. Sasa hiyo si ndio tuassume ndio part ya Babiloni tuko naye, tuendelee.
might better stay at home.
Ni heri tu ukae huko.
Let them stop and consider what is the message to be proclaimed at this time.
Wasimame na wajue ni ujumbe mgani ambao tunapaswa kufanya nini? Kuhubiri wakati huu. Maana kwanza kuhubiri hizo, wacha nikwambie saa hii na ni ukweli. Unaona ukifundisha mtu Uislamu ni mbaya, Catholic ni mbaya, Pentecost ni mbaya, SDA ndio kanisa la Mungu, si ndivyo? Alafu watu waingie, wakishaingia alafu fike mahali waambie SDA ni mbaya, Uislamu ni mbaya, Catholic ni mbaya, hizi kanisa zote ni mbaya. Alafu wakuulize ni gani? Alafu wewe urudi useme sijui sisi kuna SDA nyingine ama sijui gani. Hawa watu ni wachache watakufuata, lakini wengi watakuwa atheist, hawataamini. Unawafanya kuwa wa dunia tu, watashindwa juu hii ni imani gani sasa tu.
Unajua, definitely huyu ni mtu anatumika na shetani. Hiyo ni ushetani kabisa, na hiyo hakuna excuse. Kwa sababu hakuna venye utafundisha watu, wafundishe makanisa yote ni mbaya na uambie kanisa ni hii na waone ni ukweli. Kama juzi kuna mtu tuliongea na yeye, amefuata huyo, yeye amekuwa kwa wall akimjua. Sasa akaanza kunihadithia. Ananiambia sasa huyo jamaa saa hii anasimamia wapi? Because mimi naona anapiga mpaka kanisa yenyu. Nikamwambia yeye amekuwa kwa kanisa wetu lakini ametoka. Sasa tukawa tunaongea na sasa huyo ni mtu amepagawa na mapepo anaposema ati kwamba hizi kanisa zingine ni mbaya, alafu anarudi anawaambia kuna ile old SDA. Unaona huyo ni mtu amechanganyikiwa.
Kabisa.
Lakini hata hivyo ukisoma kuhusu hao wanawali watano, huu unabii umetimia.
Wanawali watano kuchukuliwa bado mpaka hili jiwe lenye tulichora sanamu litakapofanya nini, ndio Kristo atakuwa amerudi.
Jigonga.
Na kwa sababu wale wengine watano walirudi na wakakuja wakamwambia bwana harusi awafungulie, akawaambia siwajui. Sasa ni akina nani hao?
Hao wenye wanawali watano wenye utukufu, wenye mafuta yao kwanza walipata kumuona bwana harusi, ni yule ambayo ataivumilia kukaa katika hali ya kiroho ama kuwa mtakatifu hadi mwisho. Yule ambaye atafika mahali umekuwa mtakatifu, kufika mahali ukailegea, bwana harusi atakapoingia ama katika wokovu wako, wewe umekuwa mwaminifu katika wokovu hadi mwisho. Wewe ni ule mwenye bwana harusi atakuwa amepata. Lakini wewe ukifika mahali umevumilia kufika mahali, sana sana ita apply na during the Sunday law mostly. Hiyo ndio najaribu kulinganisha nayo. So kuna wale ambao itafika sasa wakati unafaa you have now to kuchukua hatua kama whether uko upande huu ama uko upande ule. So utakapo wewe mwenyewe utakapofika sasa wewe mwenyewe wewe umekuwa katika hali hii, lakini baadaye uta realize Yesu Kristo atakaporudi una realize nao wenyewe hapa ulikuwa ukweli unataka kujaribu kwenda sasa ndio unakuwa ule wa tano. Hiyo ndio najaribu ku analogy najaribu kuingilia sasa. Usipovumilia mpaka mwisho, utakapo realize kumbe Yesu Kristo amefika na unataka sasa kuangalia sasa kukimbilia kwake, utakuwa amekataa.
Nikiongeza, mi naweza ongeza niseme aje, ni wakati hii mlango ya rehema tunasema inafungiwa kwanza kwa wenye wako ndani ya kanisa.
The close of probation.
Nafikiria ni hapo juu, ukijaribu kurudi na mlango umeshafungwa inakuwa ngumu.
Huwezi jiokoa.
Kwa hivyo hapa hatuhesabu watu kulingana na hii andiko.
The close of yeah. Yeah.
Si hawa wote 10 walikuwa kwa mlengo moja.
Yeah. Kwa mlengo moja, yes.
Kwa hivyo hapa hakuna watu wa hizo maUDA CDA wa Sunday, hakuna.
Tuangalie in this scenario. Unajua, tuangalie katika hii kanisa tuko SDA sasa hivi. Unajua sasa the close of probation, kufunga kwa mlango wa rehema wa Adventista inatangulia kwanza kabla ya dunia. Si ndio? So mimi na wewe Steve tumekuwa tuko kanisani kila wakati, tuko wote pamoja, tumeshikilia imani. Kufika mahali mimi nikakuwa nimeteleza, niko hapa. Mlango wa rehema wa kanisa ukawa umefungwa. Steve uko ndani. Wewe ni uko sasa mmoja wale watano ambao mwana harusi amekuja akapata mko ndani. Mimi niko nje. Ndio nitakapo realize sasa kumbe mlango wa rehema kwangu umefungwa, najaribu kujilinda, naambiwa mimi sikujua. Alafu sasa kwa wale wa dunia sasa itakapofika sasa wito imeitwa, the loud cry imeitwa, watu wamekuja. Kuna wale wenye watakuwa wako ndani, kuna wale wenye hawatakuwa wamehiti, lazima watakuwa wa mwisho kuja kutajaribu kuingia, lakini mlango wa rehema umefungwa. Watajaribu kuingia lakini hawata.
Asante, tuseme juu time yetu imeenda, tunashukuru, huenda tukipata time tutadiscuss tena wakati mwingine jioni. Lakini wanawali venye Steve tu ni clarify tu hiyo point ni ya kwamba wanakuja wakiwa kimoja, wanagawanyika, wengine wanaacha imani, wengine wanaendelea na nini? Na imani. Hawa ni wale wenye mafuta na hawa ndio hawana. Sasa hawa wenye mafuta wenye tunaenda, kuna mahali ile ni pia amewatafsiri. Kwa hiyo hii methali imelenga bosi kule na imelenga sasa.
Barabara hii
Amesema hapa pia kuna wale Waadventista ambao wanakaa tu bila kusoma maandiko. Wanakaa unabii wasome, wanasema ngoja tukienda church wache atatuambia. Hawakaangi kutafuta. Hawatafuti, wako tu kwa imani. Na kuna wale wana search kabisa, wanakaa wanatafuta. Hawa pia watakuwa wenye Kristo akikuja watajua.
tena itatumika bado hapo.
Hawa bado watafanya nini? Watapotea. Na hivyo hivyo kwa hawa ndio unasikia hawa wenye kukaa tu ndio watachukuliwa na offshoots, watachukuliwa na mambo mbalimbali. Lakini wale wenye wanazidi kutafuta na kuomba na kutubu na kumtafuta Kristo watabaki wakiwa wangapi? Hawa watano. Ndio tufike pale kwa point ya Sangi ya kwamba wenye kutoka ndio Ellen anafika pahali anaongelea former brethren watakuwa wabaya kuliko wale wenye wako wa nini wa kwetu. So hiyo methali inashika kwote. Nadhani dakika zetu ni wacha niwaibie tu moja, naomba umalizie tu kusoma hapo alafu tuombe tufunge. Kwa ile kitu tulikuwa tunasoma.
Let them stop and consider what is the message to be proclaimed at this time.
Saa hii si message ya kulaumu kanisa. Saa hii ni ya kuita hao washirika, watu wa Sunday hao tuwahubirie ndugu zetu watoke huko wakuje tukue kitu kimoja. Si wakati wa kulaumu kanisa, ndio.
In place of working with divine agencies to prepare a people to stand in the day of the Lord, they have taken their stand with him who is an accuser of the brethren,
Sasa baada ya kuandaa watu, ukienda opposite na hili kanisa, ina maana umeshikana na nani? Na shetani. Maana kazi yenye shetani alipewa ni kupiga hili kanisa, hakuna kazi nyingine alipewa. Sasa wewe unapotoka kujiunga kule kupiga hili kanisa, umejiunga na yule jamaa. Ndio?
who accuses them before God day and night.
Accuses ni mashtaka tu usiku na mchana. Umemalizia? Mpaka chini hapo. Oh, asante, lakini ni venye tulikata. Hapo imeenda mpaka story ya Joshua na ni Bosco yenye huo unasema huo unanukua hapo, najua unapenda ile ya fimbo kuweka motoni. So mimi nadhani kwa hiyo maneno ni tusome, tujisome. Ukianza kujiambia ati sijui hautajisomea hapa, hapa ni mahali pa vita. Ni imani unaisoma, uisome, uisome hadi ufanye nini? Uielewe. So huo ni unabii. Tukipata time nyingine next Sabbath pia mkifika mapema itakuwa vizuri, ndio tuendelee vizuri.
Sema.